Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndoa ni takatifu, alianzisha Mungu Baba bustanini Edeni. Ndoa mke mmoja aliruhusu Mungu Baba bustanini Edeni. Asili ya ndoa ni Mungu Baba, alianzisha kwa kusudi aondoe upweke. Ndoa ni mapenzi ya Mungu.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni baraka.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni faraja.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni upendo.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni heshima.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni kitu chema.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja. Ndoa ni mapenzi ya Mungu.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni baraka.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni faraja.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni upendo.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni heshima.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni kitu chema.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Ndoa ni wajibu kwa wote wawili, kila mtu asimame awajibike kwenye nafasi yake. Sikia, sikia binti, sikia, sikia mwanamke, utege sikio lako, umtii huyo mume wako kama kumtii Kristo. Nyenyekea mwanamke, sujudia,
Wewe ni msaidizi wake.
Nyenyekea mwanamke, sujudia,
Wewe ndiwe mlinzi wake.
Nyenyekea mwanamke, sujudia,
Wewe ni msaidizi wake.
Nyenyekea mwanamke, sujudia,
Wewe ndiwe mlinzi wake.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kumpenda mtu anayekunyenyekea ni rahisi, Na kumnyenyekea mtu anayekupenda ni rahisi.
Iheshimiwe ndoa na watu wote.
Mungu awabariki.